Wenzetu wenye broad thinking, wenye kuelewa mpana kwa mpira kwa mapana yake, wanajua kocha akija kwa faida yako, anatoka Belgium, anatoka Italy. Salama ndugu yangu, kwema, niko naongea na ndugu zangu, anatoka Belgium, anatoka French. Akija hapa aje kufundisha mpira miezi mitatu ya kwanza, anakuja kudili na personal behavior ya mtu mmoja mmoja. Unamkabidhi wachezaji 30 ama 25. Mwalimu aliyebobea adili na mpira, anadili na kujua morals za wachezaji wake. Kuna watu tunaita hyperactive, middle hyperactive, low hyperactive. Yaani ni mchezaji ambaye mwingine ana hasira, mwingine ana kiburi, anajifunza hivyo. Akishajua hivyo, anaanza kujifunza ni nani anajifunza taratibu, nani anajifunza haraka na nani mzito mno. Kuna wachezaji wanaitwa golden players, silver players na iron players kwenye timu unayoiona ya Simba ile. Wagumu kujifunza, wepesi na wepesi mno. That is football. Akimaliza pale anaanza kugawa makundi yake. Ndio maana managers wanakuwa na ofisi, ni full time business. Ni wafundishe namna gani? Hawaambii, lakini anawagawa kwenye makundi. Akiwa anatafuta wale 11 possibles, 11 bora. Lazima uanze na vichwa vyao. Kuna wachezaji ambao ukimsahisha na susa.